Yesu acheze moyoni mwako, akuelekeze na mambo ya kufanya, akuelekeze na mambo ya ibada, akuelekeze namna ya kumtumikia Mungu, akuelekeze namna ya kufanya, maana yeye ni Mungu. Hata wewe uliye ndani ukae pamoja na Mungu, uwe kama Mungu, uishi kama Mungu, utende mambo ya kimungu, usitende dhambi. Waliona Yesu na wamshangilie Bwana, maana yeye akizaliwa kila kitu kinabadilika. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku zikaenda, ikafika mahali ukaja muda wa kujifungua. Yesu anataka kutoka aje tayari duniani. Bahati mbaya kila anakokwenda nyumba zimejaa. Akaingia kwenye hori la ng'ombe, kwenye hori zizi la ng'ombe, wakachukua kile kitu ambacho wanalishia ng'ombe, wakamlaza pale, wakatengeneza. Mtoto Yesu akazaliwa ili awachukue walio chini awainue juu, hata waliokata tamaa, wasiokuwa na kitu. Yesu akuinue jioni ya leo. Inawezekana unaishi katika maisha duni, nataka nikwambie Yesu amezaliwa katika mazingira maduni ili kwamba na wewe uwe miongoni mwa watu wanaoinuliwa. Jioni ya leo Yesu aingie kwako, uwe na matumaini mapya, uwe na matumaini mapya, uinuliwe jioni ya leo. Uliyekata tamaa, uliyevunjika moyo, Yesu azaliwe kwako. Haleluya, Yesu azaliwe, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haleluya. Yesu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Yesu akisema ndio, hata viwete wanatembea, hata ukimwi unaondoka wenyewe, mapepo yanakimbia yenyewe. Unaweza ukashangaa umepanda kwenye gari, umembeba Yesu, unashangaa wachawi wanasema nuksi tupu, wanaanza kuondoka kwenye viti, maana umeingia mtu ambaye unaye Yesu ndani yako, yuko Yesu. Ukitembea wachawi wenyewe wanahama, hata kama wanaahirisha, hata kama alipanga mipango mibaya, wanasema amekuja mwenye nuksi, kumbe nuksi wanao wenyewe. Wewe umembeba mwanaume, tumembeba mwanaume, tumembeba mwanaume. Jioni leo unamtangaza mwanaume, na msema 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 mwanaume. Mwanaume ni mmoja tu. Haleluya. Mwanaume akazaliwa Yesu katika mazingira magumu. Bahati mbaya wewe hujatambua, unamwona Yesu ni mtu wa kawaida, kumbe una mtu ambaye sio wa kawaida. Unamlinganisha na mitume, unamlinganisha na wanaopiga manyanga, kumbe Yesu ni utajiri. Ukiwa na Yesu wewe ni bilionea. Hata matajiri wanatambua ya kwamba Yesu ni kiboko yao. Hata wachawi hawana sauti kwa Bwana. Bahati mbaya hujatambua, kumbe mtu ukimjua Yesu umekuwa mtu wa ajabu, huyu mtu wa kawaida. Na ndio maana unaweza kukuta ni mtu ni profesa, ni msomi, ni profesa, lakini hawezi kukemea pepo, maana pepo haliendi kwa elimu ya darasani, haliendi kwa elimu ya darasani wala PhD wala uprofesa. Pepo haliondoki. Lakini unashangaa mama hata darasa kwanza hajasema, akisema kwa jina la Bwana wachawi wananyamaza kimya, wachawi wanyamaze kimya. Akitamka tu Yesu akinguruma, kila kitu kinanyamaza kimya, wachawi wanaharisha wenyewe. Nasema yuko mwanaume, yuko mwanaume jioni leo, namsema mwanaume mmoja, huyo anaitwa Yesu Kristo. Yuko mwanaume, yuko mwanaume, yuko mwanaume. Usilie mama uliyevunjika moyo, yuko mwanaume. Haleluya. Mwanaume ni mmoja, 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 mwanaume ni mmoja. Karabobosakabosha. Mwanaume ni mmoja. Nafikiri sio wiki mbili tatu zimepita, mtu alikuwa amempeleka ICU. Wanajua kwamba wamewekana, kumbe na mapepo tunayapeleka ICU, kumbe hata mapepo tunayapeleka hata India, kumbe ni mapepo tu. Tulipoingia tukalitaja jina la mwanaume Yesu, tukashangaa mtu wa ICU mapepo yanalipuka. Nataka nikwambie hata ICU inatambua kwamba yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Hata ugonjwa, hata ukimwi, hata shida zote, nataka nikwambie hata waliowekewa madilipo, damu ya Yesu inanena mema kwao. Hatuliyekata tamaa, damu ya Yesu inanena mema kwako. Uliyevunjika moyo, damu ya Yesu inanena mema kwako. Usilie, yuko mwanaume, yuko mwanaume, yuko mwanaume.
Yuko mwanaume, yuko mwanaume, nataka nimseme mwanaume, mwanaume wa ajabu ambaye hata wasomi wameshindwa. Mwanaume wa ajabu, mwanaume ambaye akitembea wachawi wanafyata mkia. Unaweza ukawaambia wachawi waruke kichura, wakaruka kichura. Maana mwanaume akitembea akiunguruma tu, hata Nsalala yote inafyata mkia. Wengine wameficha na vipembe. Maana ni wiki ya mwanaume, ni wiki ya kumtaja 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 mwanaume. Jamani, namsema mwanaume, namsema mwanaume, namsema mwanaume, namsema mwanaume, namsema mwanaume, namsema mwanaume asiyekuwa asiyelingana na mwanadamu, ni wa pekee. Haleluya. Umekata tamaa, daktari amekwambia hautapona, Yesu anaponya. Inawezekana wamekwambia ugonjwa huu ni wa kuishi, Yesu anaponya hata ugonjwa ulionao. Ukiamini tu, huyu mwanaume akiingia ndani anapindua meza, anabadilisha kila shida inaondoka. Jioni leo nimemleta mwanaume Yesu, namtangaza mwanaume Yesu Nsalala. Yesu amenituma nimtangaze watu wa Nsalala, nimemleta Yesu, anahitaji aingie kwenu. Nimemleta Yesu watu wa Nsalala, sijaleta biashara, sijaleta dini, nimemleta Yesu, nimemleta Yesu wapendwa, nimemleta mwanaume Yesu, nimemleta mwanaume anayetatua shida zote. Hakuna haja kuhangaika na ndizi. Walio na Yesu hawahangaiki na ndizi, wala unashangaa binti mrembo lakini amejaa chale kama mganga wa kienyeji kwa sababu hana matumaini. Walio na Yesu hatuna haja na chale, tunalitia jina la Bwana, tunasimama na Bwana. Hata wachawi wanatambua ya kwamba Yesu ni kiboko yao, Yesu ni kiboko yao, Yesu ni kiboko yao, Yesu ni kiboko yao. Haleluya. Yesu ni kiboko yao. Hata majibu ya daktari Yesu anapindua meza. Siku moja akaja dada mmoja, dada mrembo mzuri kabisa, dada ambaye ni msomi, ni mkurugenzi wa shirika kubwa. Bahati mbaya alikuwa hajaolewa, akaenda hospitali, siku zake zilikuwa hazieleweki. Alipokwenda hospitali wakamwambia una uvimbe kwenye kizazi, tunatakiwa tutoe kizazi. Akawa analia tu, analia, elimu haijamsaidia, ana pesa, pesa hazina majibu. Nataka nikwambie pesa sio majibu. Majibu yako kwa mwanaume Yesu tu, majibu yako kwa mwanaume. Hata madaktari wanafunua vitabu vyao toka kanuni zote, hawana majibu, lakini Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Ikaraboshika, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Yule dada kaanza kulia, analia na ana mchumba, sio muda mrefu anataka afunge ndoa. Tayari wanataka watoe jembe, maana kizazi ni jembe la mwanamke. Sasa wanatoeje kizazi? Ina maana mambo yanaharibika. Akawa analia machozi na kamasi, hata sura yake ikabadilika ikawa kamasi tupu, maana uzuri hauonekani ukipata kwenye shida, uzuri hauna maana. Nataka nikwambie, japo leo unajiona ni mzuri, ngoja upate shida. Shida haina rafiki, haina mzuri, shida inaingia popote. Na ndio maana jioni ya leo tunakutahadharisha umpokee Yesu aingie kwako, akubadilishe, akufanye mpya, akutengeneze. Yesu akufinyange upya, aondoe mateso na shida unazopitia. Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Yule dada akawa amekata tamaa, nikamwambia njoo tu usihofu. Alipokuja nyumbani anajieleza, analia, hata kusema anashindwa. Majibu anaonyesha vyeti, mimi Kiingereza sifahamu, bahati mbaya. Majibu ya miandiko ya madaktari wanajua wenyewe, lakini nina upako. Kiingereza sijui, ila nina upako. Maana upako haujui Kiingereza. Hata ukiongea Kiingereza wala hakina upako. Upako unajitegemea, hata kama nimeishia A E I O, lakini na upako unapenya mahali popote. Upenye kwako jioni ya leo, upenye mahali popote. Hata wazungu tunawaombea wanasikia, maana jina la Yesu linapenya, halina ukuta, halina lugha. Upako ni mtaji. Haleluya, haleluya. Yule dada alipo, nikasema hivyo, weka pembeni. Mimi ninachojua Yesu anaweza. Waliokuambia ni madaktari, sio Mungu.
Nataka nikwambie daktari sio Mungu. Una majibu ya daktari, hayo sio ya Mungu. Madaktari na wenyewe wanakula ugali na maharage kama wewe, pua zimetazama chini kama za kwako, wamekariri tu, lakini yuko daktari bingwa anayeitwa Yesu Kristo. Yeye anajua hata nywele zako, anajua mahesabu yako. Nataka nikwambie umpokee Yesu jioni leo, azaliwe kwako, akufanye mpya, akutengeneze, akufinyange. Njoo kwa Yesu jioni leo. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Yule binti wakawa wamemwambia na siku ya kwenda kumtoa kizazi, tena hospitali kubwa ya kisasa, maana matajiri wanaenda kwenye hospitali kubwa za kisasa, mapepo yanakaa kwenye na yenyewe kwenye hospitali kubwa za kisasa, maana na yenyewe yako ya kisasa, yako mapepo ya kisasa, yako mapepo ya kimasikini yanafuata kutokana na vile ulivyo. Kwa hiyo usitishike, usiukajiona labda wewe. Nataka nikwambie hata tajiri wana maisha magumu, bila Yesu hutatoboa. Kuna watu wana magari mazuri, lakini magari yamegeuka jeneza, maana hawana msaada. Msaada mpendwa ni kuliamini jina la Yesu tu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Haleluya. Tulipoingia kuomba, tukashangaa madudu yanalipuka. Kumbe anayemloga ni shangazi yake, anamruliaga na vitenge. Huyo huyo rafiki yako ndiye anayekuloga, anayemloga ni shangazi yake. Yakasema tumeweka vitambaa, kumbe waliingiza wapi mimi sijui. Waliingizaje kwenye utumbo mimi sijui. Kwenye kizazi waingizaje mimi sijui. Ila wanasema waliingiza vitambaa, wameweka vitambaa, wameweka vitambaa. Kumbe nafikiri uvimbe, kumbe shetani amekukamata. Jioni ya leo njoo kwa Yesu tu, usalama wako ni kupona. Hatunayesikia kwa njia spika, kimbilia kwa Yesu jioni ya leo. Yesu anaweza.